Golden Voice kaka Jambazi, nimerudi tena on air. Ise huko mjini Instagram kumechafukwa, narudia tena kumechafukwa. Ise ni noma sana. Maneno yamekuwa mengi sana ya msanii Martin Classic pamoja na Cleveland Awards, kurushiana vijembe hadharani kabisa. Sasa leo kumeibuka kitu kingine tena. MC maarufu sana kama Mkali John amefunguka mambo mengi sana kwenye Instagram yake. Ameposti maneno mengi sana sana sana. Nitakwenda kusoma haraka haraka na maneno ni mengi sana ambayo ameandika Mkali John. So kama kuna sehemu ambayo utakayosoma vibaya, I say kumradhi sana kwa sababu ni maneno mengi sana, maneno mengi sana. So nitakwenda kusomea maneno ambayo ameandika Mkali John, afu utoe maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, uniambie je, yupo sahihi au ndo mwenyewe ni mieisho. I say nakwenda kusomea muda si mrefu. Mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, wote ambao wanakuzunguka, waambie kwamba kaka Jambazi nimerudi tena on air. Sasa twende kazi. Ameanza na Mkali John akasema please soma ujumbe huu. Aha. Kama wewe ni model, musician, presenter au mtu yoyote wa entertainment ama mpenda maendeleo ya African community yetu ndani ya USA. Akaweka moja ya bendera Marekani. Kamwe huwezi kuwatolea povu watu wanaweka time yao, maarifa yao na pesa zao ili wakusapoti katika show zao ambazo wanaziandaa kwa kukupa moyo, kuikuza talenti yako kwa kuipata mbinu za wanaozitumia. I say wanazozitumia. Okay, kumradhi. Kiukweli hizi organization nitakazozitaja hapa chini, akataja Cleveland Youth Festival, akataja Nada Festa na Vijana Power. Akasema hawa wanajituma kiukweli kwa sababu talent tofauti huwa tunaziona kwa show zao, hivyo basi hao majamaa ndo kama wanaboost talent zenu ziwe kubwa hapa Marekani, hilo halina ubishi. Akaweka nukta. Aha, tuendelee. Ndugu zangu, hebu tujitahidi kushow some respect for them na kwa hard work yao. Akaweka emoji kama mtu ambaye anashukuru hivi. Kwa sababu show na awards ndo vitu vinavyomkuza msanii. Social media inakusaidia kupromoti kazi yako na kupata connection tu. Aisee, ni noma sana hii kitu. Na wengi wenu mnajua vizuri kwa 100% hamwezi kujiandalia shows, hivyo basi mheshimu na mshikamane na wanaoandalia shows. Akaweka nukta, akaandika notice. Kila kazi ina changamoto zake, hivyo si vyema utoe povu au utovu wa nidhamu kwa hizi organization zinazowatakia maendeleo, na huwezi jua labda wanakula hasara katika kuandalia hizo show, ila bado hawajakata tamaa kuwapambania. Akaweka nukta, tuendelee. Ukiona kuna nafasi wamekosea au wameteleza, hebu watafute, waambie pendekezo zako au ujuzi mwingine ambao wanaweza kuutumia kuweka mambo sawa, au toa maoni yako kwenye sehemu ya comment kusisitiza waboreshe show zao. Ni noma sana hii kitu aisee. Tuendelee. Mimi MC Mkali John huwa nampa credit mtu yoyote anayejaribu kufanya jambo lake. Akaweka nukta. Jamani wa Afrika, hebu tuwe na waza outside of box kabla ya kulaumu na kulalamika. Kwa wale wataka wasilalamike aisee. Du. Ni noma sana hii kitu. Da, imefika mbali, imepiga mileage. Aisee, tuendelee. Maisha bado hayajastop, hivyo basi hujui kesho ni nani atakaye kushika mkono. Acha tuendelee kuishi, au sio my African people? Akaweka peace and love kwa wote, akaweka emoji za malovalova na konki konki. Aisee, ni noma sana, maneno mazito ya Mkali John MC, Mkali John MC. Aisee, ni noma sana hii kitu. Na hayo ni maneno mazito ambayo Mkali John ameamua kushuka nayo baada ya kuona majibizano yamekuwa mengi sana mtandaoni. Kuna wasanii baadhi wanawarushia vijembe watu ambao wanatoa tuzo wakiwemo Dafesta, Kilo Cleveland, kuna Vijana Power ambao wanaandaa shows, so inakuwa ni hivyo. Sasa MC Mkali John akaamua isiwe tabu, naye akaamua kujibu. Na ameandika maneno mengi sana kama nilivyosoma hapo. Na vile vile kuna comments nyingi sana ambazo I say zitatupotezea muda tukiyasoma yote, ila tutasoma baadhi ya comment ambazo wamezicomment hapo kwenye sehemu ya comment section. I say twende kazi. Say, kuna huyu hapa anaitwa Sini Manucho aka comment fire fire. Mkali John akasema kwamba toa maoni yako hapa. I say ni noma sana. Desma Star akasema ujana maji ya moto, akaweka emoji za fire fire. Mkali John akasema netare, akaweka fire fire na yeye pia. Kuna huyu hapa anaitwa Sini za Brown akaweka emoji za Kunyosha mikono, Mkali John naye akaja kunyosha mikono hivyo hivyo. Unajua comment ni nyingi sana sana sana, kuna wakina Martin Classic, kuna K-Light na watu wengine wamecomment vitu virefu sana, so na muda ni mchache. Sina la ziada, ni mimi the Golden Voice Kaka Jambazi on air. I say ni noma sana. Mwandishi ni Thomas Mjeda. Sina la ziada, chao chao. Naomba utoe comment yako hapo kwenye sehemu ya comment kwa hili ambalo linaendelea, sakata ambalo linaendelea, na vile vile usisahau kushare, like and comment na kufollow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV. Sina la ziada, chao chao.